Fupi kabisa, Mathayo ambaye tunamsikia anajulikana pia kwa jina la Lawi. Kabila la Lawi vile walivyokuwa wameandaliwa, walikuwa wameandaliwa kuweza kuwa wahudumu wa hekaluni. Ndio huko walitoka makuhani, makatekista, kazi yao ni kuhudumu hekaluni. Akaacha wito ule ambao ndio ulikuwa msingi wa maisha yake, akaenda kufanya kazi ya TRA kwa lugha ya sasa hivi, akawa mtoza ushuru. Sasa katika maisha unaweza ukaacha ile huduma ambayo ndio ilikuwa wito wako, ukaenda kufanya kazi nyingine. Na mara nyingi sana watu kama hawa huwa hawapati faraja katika hizo kazi. Nini? Kwa sababu haigusi ndani ya moyo wake. Sasa anapokutana na Yesu, Yesu anafika pale anamwambia sentensi moja tu, nifuate. Amesema aliacha yote akamfuata. Wataalamu wanasema kwamba ni kweli aliacha yote, lakini aliondoka na kitu kimoja. Kitu gani alichoondoka nacho hicho? Aliondoka na kalamu. Kalamu hiyo ndio baadaye akaja akaandika Injili ya Mathayo. Tumwombe Mwenyezi Mungu, tunapoamua kuacha vyote na kuja kumfuata yeye, tuondoke na kitu kimoja ambacho kitatusaidia tuweze kufika mbinguni. Kristo.